Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee sana napenda tujifunze kwa dakika chache mambo ambayo yanahusu maisha yetu, hasa maisha ya kiroho. Katika maisha ya kiroho hakuna mtu ambaye anaweza kwenda pasipokuwa kuna mtu ambaye amesimama nyuma yake. Na hii ndiyo kanuni 100%, kwa sababu tutapata ushahidi mmoja kutoka katika kitabu kimoja cha Kutoka sura ya 17 na mstari wa 10. Tunakuja kuona kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Musa, na alikuwa na kijana wake mmoja anaitwa Joshua. Kukatokea kabila moja la Waamaleki. Waamaleki wakafanya vita pamoja nao. Lakini Musa ni mtu wa kutoa maelekezo. Akamwambia Yoshua, hebu nenda kapigane. Na utakapokwenda umepigana, mimi nitapanda katika mlima nikiwa na fimbo ya Mungu. Nitapanda katika mlima nikiwa na fimbo ya Mungu. Biblia inatuambia alipokuwa Musa akinyanyua mikono yake juu, Israeli walishinda. Lakini alipokuwa akishusha chini, Israeli walipigwa. Lakini tunachotaka kuangalia mwisho wa siku kwa uharaka, mwisho wa siku tunakuja kuona baadaye Mungu akamwambia Musa, hebu yaandike haya maneno, ukayahubiri machoni, yakafanyika kama ukumbusho, ukayahubiri machoni pa Yoshua. Na utakapokuwa umeyahubiri ili iwe ukumbusho. Ukumbusho wa nini? Kwamba Yoshua, ulipokuwa umeenda vitani haukupigana vita peke yako. Ulipokuwa umeenda vitani, sisi tulinyanyua mikono na wewe ukashinda. Ikiwa ina maana ya kwamba huwezi kufanikiwa mpaka upate mtu anayenyanyua mikono kukuombea. Kwa maana nyingine, naweza nikatumia lugha nyingine, huwezi kufanikiwa pasipokuwa na mganga, huwezi kufanikiwa pasipokuwa kuna mtu wa Mungu wa kweli. Na kuna muda mwingine hata kama akiwa sio wa kweli, wa Lucifer, unaweza kufanikiwa. Hilo jambo, mi sio yule mhubiri ambaye naweza nikakupiga porojo nikakwambia waganga waga watoi tiba. Waganga ukweli, kuna muda mwingine watu wanafanikiwa kwa kupitia uchawi, watu wanafanikiwa kwa kupitia uganga. Na hata kuna watumishi wa Mungu wengine wanatumia nguvu za giza. Lakini tunachotaka kuangalia, baraka ya Mungu huwa haina majuto. Ukipata fedha kwa kutumia akili za Mungu haina majuto, haichangamani na huzuni hata kidogo. Ukipata kwa wachawi, baada ya muda hivyo vitu vina uwezekano wa kutokuwa kudumu. Na ndio maana mali ambazo zimepatikana kwa njia sio halali zinapoingia kwa mikono ya mtu ambaye ni mtoto anatumia njia halali, hiyo mali ina uhakika wa 98% kutokudumu. Chagua njia moja leo, unamfuata Mungu na tafuta mahali ambapo unaona mahali hapa panaweza kuwa sahihi. Tafuta kanisa la kiroho. Nikwambie, dunia ishaharibika kwa sababu Biblia inasema kuna watu watakanwa mbele za Mungu siku za mwisho. Tulitoa pepo kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako. Inawezekanaje tulitoa pepo kwa jina lako alafu Mungu awakane? Kwenye Biblia kuna kipindi kimoja Mungu alipiga nchi kwa gharika. Alipopiga akamwambia yule mtumishi wa Mungu, hebu, akatuma kunguru, akasema hebu nenda kaangalie nje ukute kama je kuko salama au kuko tayari. Kuko, au afu ulete majibu. Kunguru yule hakuleta majibu. Alipoenda akaenda na kula mizoga, hakurudi tena. Tunajifunza Mungu anaweza kuwaita watumishi wa Mungu, ni kweli, lakini anapowatuma kuifanya kazi yake, je, huwa wanarudi? Wanapoenda wanawengeuka moja kwa moja. Mungu huwa anainua kitu kingine. Kwa hiyo angalia mahali ambapo ni sahihi. Usiende mahali ambapo mfano huu wa kunguru, mtu alishaacha kumtafuta Mungu, anachowaza ni fedha tu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema maokoto. Amen. Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Amen.